Of God is about. And these people came from different parts of the world. And when they came to John, they were repenting before John of what evil they had done. And they were forgiven. Praise the name of the Lord. When Jesus came, he emphasized on repentance and forgiveness. And there is no excuse about that. Many Christians, many people, they have denied themselves blessings because of the nature of their acts. Are you understanding? Kila wakati utakuta kwamba kuna vitu ziko ndani ya mioyo yetu zinawashikilia. Na ndiposa inakuwa ni ngumu kuprosper. I have heard that testimony ambao dada yetu ametuambia. Anaelezea that situation. Nikaiona ikiwa ndogo sana na nikamwambia kwamba live according to you and cut your coat according to your size. Usiwe mtu wa kutafuta madeni. Live kulingana na ile maisha ambayo uko nayo. Kwa sababu wana wa Israeli waliangukia kwenye shida wakati walianza kuangalia watu wengine. Hata wale wengine wanaendelea vizuri kuliko sisi. Hata wana manyumba na mimi na miaka mingi sijapata nyumba. Ukianza kufikiria nje ya mapenzi ya Mungu, utaingia kwenye shida. Because utaanza kustruggle uwe kama mtu mwingine. You understanding? Praise the name of the Lord. Hakuna kitu kibaya kuanza kutembea na mtu ambao si wa kiwango chako. Hata marafiki, sometimes tuna avoid marafiki wengine because tunajikuta kwamba tuna spend more than we had expected. Because umeingia na mtu katika restaurant, yeye anaitisha chakula cha shilingi 5,000. Na unajua kwamba chakula ni chakula. Mimi hata nikila chakula cha shilingi 200, kuna ubaya wa hiyo? Sasa unaenda pale, mnaingia kwa hoteli, wakati wa kulipa deni unaanza kulalamika. Hata kama ningejua singeenda naye. Singeenda naye. Ulishikana naye wa nini? Huyo rafiki achana naye, hamwezani naye, wacha atembee na wale watu wa kiwango chake. Wewe unaanza kulalamika na tayari ushaumia. Praise the name of the Lord. Na yeye hata yeye haoni kama ni kitu. Yeye analipa zake 5,000, anakuangalia na wewe ulipe zako. Yeye anaona kama si kawaida. Praise the name of the Lord. Huh? Praise the name of the Lord. Wewe umezoea hospitali ya pale dispensary. Mtu anakuja na kuambia twende kwa hospitali ya Aga Khan. Siku moja 50,000. Then kesho unaanza kusema kwamba nichangieni. Ulikuwa unaenda hiyo hospitali ya nini? Ulikuwa unaenda hiyo hospitali. Wewe unajua madaktari wa Aga Khan ni hao wanatoka katika hiyo hospitali za serikali. Ukienda pale ukingojea utawaona. Wao ndio huyu hapo. Hakuna hospitali special kuliko wengine. Ni kwa sababu wewe huelewi. One time nilienda pale Pandia, nikibidi kwamba Pandia ni kama paradise because inaitwa Pandia. Nikakuta tu nyumba tunakaa kama hospitali, hata hospitali ya hapa ni sasa ni nzuri. Muhindi analipisha watu pesa nyingi, lakini kanyumba kanakaa kama kioski. Na wakati uko pale unasema hapa ni waondosi. Lakini ukiangalia zile nyumba ziko pale, maplando yamesimamishwa hapo nje, maplando, maplando, maplando. Sasa nikaangalia nikasema, what is this? Hospitali ya Msambweni ni nzuri kuliko hata Aga Khan. Nenda tu uone, lakini watu kwa sababu ya mindset, unataka kuingia mahali ambao huwezi, unaanza kusababisha matendo. Praise the name of the Lord. Kuna wakati mwingine nilifutwa kazi. Nilikuwa nakaa nyumba self contained. Nikamwambia my wife, unaonaje? My wife akaniambia tushuke tukakaa nyumba ya 1,000. Nyumba ambaye kitchen ndio sitting, kitchen ndio kila kitu kiko pale. Everything all inclusive. Lakini hiyo maisha ilikuwa ngumu kwa sababu gani? Nilikuwa nimezoea maisha fulani. Praise the name of the Lord. Mwaka mmoja sikuwa na kazi, mwaka mmoja. Mwaka mmoja nilikuwa nadaiwa 10,000. You understand? Na mwaka wakati ulipoisha, because I cannot force God to open doors. Mungu alazimishwi. Nilikuwa nangojea nani? Nilikuwa nangojea Mungu. Yale mambo ambayo nilipitia mwaka huo, nilikuja kujua Mungu alikuwa ananijaribu aone imani yangu vile ilivyo. Praise the name of the Lord. Nilijifundisha mambo mengi sana mwaka huo. Ijapokuwa mambo yalikuwa magumu. You understand? Na nikajua kumbe Yesu alisema mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali kila neno linalotoka kwa Mungu. God provided to us in a miraculous way. Lakini pesa za nyumba hakuna mtu alitusaidia kulipa.
Praise the name of the Lord. Lakini chakula, hata kuchukua vitu vibandani, madeni yalikuweko. Lakini nikaja mwaka wakati ulipoisha nikapata kazi. Sikuwa na shida ya kulipa nini 10,000. Are you understanding? Because ilikuwa ni pesa ambayo nilikuwa naweza kulipa. Lakini kama ningekaa nyumba ya 10,000, 10 more try by hiyo ni pesa ngapi? Si uangalie tu mwenyewe uone. Hiyo ndeni kuilipa ni ngumu. Are you understanding? Wakristo saa zingine tunaishi maisha ambayo si yetu. Hallelujah. So there are things that affect our hearts ambao tunasababisha sisi wenyewe. When they came to John the Baptist, askari wanauliza John the Baptist, tufanye nini? Na wanajua wanachukua hongo. John the Baptist akawaambia, toshekeni na mishahara yenu. Niliona juzi wengine wa traffic wamekamatwa na watu wa EAC. Walikujua na watu ambao wana uniform. Kwa hiyo kazi yao ni kuokota pesa tu barabarani. Wale watu walikuwa wameokota pesa nyingi. Watu wa EAC wakaja na mapolisi wengine ambao wana uniform wakawashika wote. Wakang'ang'ana, wakashikwa, wakapelekwa wale mahali walikuwa wameweka kile kibro box walikuwa wamesimamisha hapo kando. Wewe. Watu wa kamera nao wako pale wakapiga picha. Askari aibu nzima. To 50 shillings, 50 to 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 50. Leo tunarushiwa na watu wa motorbike to 50. Tumejaa pale, picha ikapigwa. Nikaangalia wale askari wakiwa wanajua kama kuku imenyeshewa. Nikasema hii ni aibu gani? Si watosheke na mishahara yao. Akawaambia kwamba tosheke na mishahara yao because walikuwa wanafikiria Yohana Mbatizaji atawaambia kwamba chukua ni kitu kidogo. Walikuwa wanataka hiyo wapige makofi. Washangilie waseme kwamba hiyo ndio injili tunaitaka. Watu wa siku hizi wanahitaji ile injili wanataka. Si ile injili ambayo Mungu anataka. Ukianza kuwahubiria waambie kwamba naona ukienda na ndege, watasimama kwenye viti. Utasikia mtu amesimama hapo. Ako hapa tu, amekwama hapo. Hata hataki kukaa chini. Ukimuuliza kutoka pale mahali juu mpaka kaingia kwa ile ndege, hawezi kuelezea itaenda vipi. Utakuta viti hivi. Yaani watu ambao they can make a lot of noise but they have not achieved anything.
Na wanakaa wengi kwa hiyo njia.
Na ukiangalia unaona watu ambao wanakuwa brainwashed by people. Hiyo injili ukihubiri hapa, hata kule utaona wamesimama kule wakiangalia, hata tutaingilia wapi? Kwa sababu gani? That is what the gospel people want to hear. But ukiwahubiria injili ya repentance and forgiveness, they don't want it. And this is the gospel ambao uta inherit everlasting. Kuna wakati gari zitaisha, kuna wakati nyumba zitaisha, because maandiko ikasema, na nikaona, haleluya, yule aliyekuwa mtakatifu ameketi kwenye kiti cha enzi, na wakati nilipoketi, mbingu ya kwanza na dunia ya kwanza zikaondoka kwenye uso wake. Nikaona zimeondoka. Kama mbingu imeondoka, ni kitu gani Mungu hawezi kufanya? Wakaangalia wakaona nyumba mbali imetoweka. Watu wakabakia bila nyumba, wakasimama mbele za enzi, wakasomewa mashtaka na wakahukumiwa kulingana na dhambi zao. Kuna wakati ambao utatoka uende Ukunda, kuja Ukunda hakuna. Watu wengine wanaosema dunia hii nzuri hivi, Mungu anaweza kuiangamiza. Kama Mungu aliiumba, hana uwezo wa kuiangamiza. Ha? Kitu chochote wewe umetengeneza, una uwezo wa kukiangamiza. Nenda uangalie yule mtu mtengeneza chungu, apota. Uone vile anafanya kazi yake. Akitaka hiyo chungu kisipompendeza, uchukua nyundo. Na kama alikuwa hajachoma ile chungu, anaweza kufanya nini? Anaweza kuweka maji aiponde na iunde chombo kingine. Praise the name of the Lord. Kama alikuwa imeichoma na ikavunjika, na tupa kando. Haina maana tena. You cannot recycle it. So Mungu aliyeumba mbingu na akaumba dunia ana uwezo wa kuondoa hii dunia within seconds. Ikatoka katika uwepo wake na hiyo story ikaisha. Praise the name of the Lord. Kama ana uwezo wa kuondoa life of a person, na asema huyu mtu ataishi. What is this world? Ni kitu gani? Hallelujah. Repentance and forgiveness of our hearts. Hallelujah. Jesus said in the book of Matthew. The book of Matthew. Kitabu cha Matthew, Yesu alisema, don't remember this word. Matthew chapter 24, verse 42. Therefore keep watch, because you do not know on what day the Lord will come. Keep watch.
Sema keep watch. Keep watch. 24 kuanzia 42. Therefore keep watch. Chunga moyo wako. Keep watch. Guard your heart. Praise the name of the Lord. Jesus said, watch and pray, because you don't know the hour the Son of Man will come. 43 nasema, but understand this, if the owner of the house had known at what time of the night the thief will come, he will have kept watching and will not let his house to be broken into. So you must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. Tusomee Kiswahili. Kesheni mkiwa nini?
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ule wakati mwizi atakaokuja, angalikesha, wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyotazamia Mwana wa Adamu yuaja.
Mwizi ni nani hapa? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Shetani ni nani? Ni mwizi. Nani anaambiwa alinde nyumba? Ni Mungu analinda ama ni wewe unalinda? Maandiko yanasema in the book of Proverbs chapter 4 verse 23, guard your heart with all diligence, because that is where the issues of life are. Linda moyo wako kuliko vitu vyote, maana mambo ya maisha iko ndani ya moyo wako. Vile unavyoamua maamuzi yako, vile unavyosema mambo yako, vile unavyotenda mambo yako, it may bring blessing or it may bring curses. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenye nyumba, mwenye nyumba ni nani? Ni wewe mwenye nyumba. Nyumba ni yako, moyo ni wako. Moyo ni wa nani? Moyo ni wako. Ni kitu gani kiko ndani ya moyo? Ndani ya moyo hapo ndio maisha yako. Maana nasema issues of life are in the heart of a person. Issues of life. Praise the name of the Lord. Everybody katika nyumba hii moyo ndio unamwamulia. Sema moyo ndio unamwamulia. Moyo ndio unafanya nini? Ndio unakuamulia either ufanye mambo mabaya ama usifanye mambo mabaya. Maandiko yanasema linda moyo wako, maana hapo ndipo maisha yako yako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo nini? Hazina yako iko, hazina. Sema hazina. Hazina yako iko hapo. Hapo ndio kuna hazina yako. Na kama mahali kuna hazina, nafikiri panalindangwa. Si ndio? Enda pale Equity Bank. Tunahitaji askari pale mlangoni. Tunahitaji. Wewe unahitaji askari pale Equity Bank? Tunahitaji. Ni wakati gani? Eh? Kulinda nini? Mbona tuna biashara nyingi huko na zilindwi na askari? Tembea Ukunda utakuta nyumba nyingi, hata dada amesema anafungua duka. Do you need a watch askari na bunduki? Unahitaji askari na bunduki. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati ile duka itakuwa kubwa na iwe na vitu za thamani kama dhahabu, askari utahitaji askari na bunduki hapo. Kwa sababu gani? Patakuja watu wa bunduki hapo. Hata bila kuambiwa. Si ndio? Mahali kuna pesa nyingi zina attract criminals. Criminals wanajua wakiingia pale hawakosi millions of money. Kweli ama uongo? Kwa hivyo mahali kuna kitu cha thamani bila hata kusema, it will attract criminals. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ile investment ambayo Yesu aliweka ndani ya mioyo yetu ina tabia ya kufanya shetani hana amani. And that is why tunaambiwa tulinde. Banks zinalindwa na askari ambao wana silaha kali. Wale askari wamekaa pale bank, let me tell you, na usikie siku ya leo, hawabahatishi. Wale ni sharpshooters. Huwezi kupeleka askari yoyote pale. Are you understanding? Yule askari akiingia pale, kitu cha kwanza anakoka bunduki. Ile bunduki iko ready. Unaelewa?
Akiona any movement ambayo si nzuri, asikie kelele, hey! Kazi inaanza. Na Nairobi nasema, na si risasi moja, atahakikisha kwamba ameua huo mtu. Na si risasi moja, he will kill that person with many bullets. Kwa sababu gani? Hata ngojea aanze kukoka bunduki, sasa wacha nijitayarishe. Aanze kufanya hivi. Wacha nijitayarishe. Hakuna story kama hiyo. Yule askari pale yuko macho kwa sababu gani? Pale kuna hazina, pale kuna vitu vya thamani. Na wewe siku ya leo una jukumu ya kulinda moyo wako. Ile maisha umekuwa ukiishi 2024, usiende kuishi maisha kama hayo. Kama tabia yako ilikuwa ni kukosana na watu, kutukana na watu vile wanataka, kutukana majirani na kuambia hamna maana, siku ya leo jua wana maana kwa sababu ni viumbe vya Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanakuja kanisani unafikiri kwamba hapa ni mahali pa kuescape. Tabia zao pale nje ni mbaya. Wanasema mambo mabaya sana. Si ndio? Mimi nisema kitu kimoja, wacha watu waseme kuhusu mimi tabia yangu, wao wakisema uongo, Mungu mwenyewe atanitetea. Wasema kuhusu uovu wangu ambao sina, God mwenyewe is defending me. Lakini sasa kama kila wakati wanasema wewe ni msherati na unaonekana ukiwa msherati, au wewe tutakuzuia na nini? Na eneo mzee wa kanisa si amesiti bwana, wasichana wadogo, huyu mzee amesiti bwana. Sasa story kama hizo surely. Tutakuamini na wasichana wetu, tutakuamini. Kama ni mzee wa kanisa, tutakuamini na wasichana watu, tutakuamini wapeleke mahali. Si utapangia wote. Badala wakuje na mvula waje na mimba wote. Tutakuamini kweli? Story. Wajua baba, jamani hata tunamuonea huruma mchungaji huyu. Wasichana baba. Kai. Sasa story kama hizi zitaendelea mpaka lini? Na unasema na zitaendelea tu, unaendelea kusema hizo stories, unaendelea kusema. Then unaanza kusema watu wananionea. Wanakuonea nini? Mbona wasemi kila mtu? Mbona waambii wengine? Niliambia mtu wananionea sana maana wanajua niko anointed. Uko anointed, kila mtu anaongea kuhusu wana news every time, news, news, news. News. News every time. Unajua kuna vitu za kuconspire na kuna vitu they are not conspired. Kuna vitu ambazo hata mtu anasema kwamba hata mimi nilipata kuepa. Ile kitu niliona hapo, nilipata kuepa. Si ndio? Praise the name of the Lord. Then unajigamba unasema kwamba niko sawa. Watu wengine wahisi wanaimba mpaka wanaimbia wazazi, wengine wanaimbia mabwana zao, wengine mabwana wanaimbia mabibi zao. Akiacha pochi yake unaimba na unamwambia hujui pesa zilienda wapi. Anasema naamini bwanangu sana hawezi kuniimbia. Kumbe yeye anaimba pesa zako. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. God wants genuine people. God wants hearts that are genuine. Mioyo ambayo iko genuine. Sema genuine. Hearts. Shida ya mwanadamu ni moyo, hakuna kitu kingine. Tukijua jinsi ya kulinda mioyo yetu, hatakuwa na shida yote. Ukilinda moyo wako, umepatia nafasi Roho Mtakatifu kukusaidia kufanya kazi. That is what the Bible says. Yesu alisema nitawatumia msaidizi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuja, anaangalia moyo wako. Anajua kweli mimi nimeamua kujipeana kwa Mungu. Totally. Sema nini? Nimejipeana kwa Mungu mzima mzima. Nimetoa moyo wangu kwa Mungu. Roho Mtakatifu anasema nilikuwa nataka hivyo. Kwa sababu gani? Hujiwezi peke yako. Msaada wake unakuja mahali kuna moyo ambao umeamua, si kusukumiwa. Haleluya. Tunaweza kuongea kuhusu Roho Mtakatifu hapa kutoka asubuhi mpaka usiku. Lakini so long as you have closed your heart, the Holy Spirit not find his way in you. Haezi. Haezi, hakuna siku moja anajilazimisha kwa watu. You understand? How many people Roho Mtakatifu anatembea in Jerusalem? Ni watu wangapi walijazwa na Roho Mtakatifu? Ni watu wangapi? Don't you know there were thousands and thousands of people walikuwa wamejikusanyika pale Jerusalem? Na sini hao walikuwa wanasema watu wamelewa. Walikuwa wanaelewa lugha ya mbinguni. Walikuwa wanawaelewa. Were they right or were they wrong? According to them they were right. Si ndio? Watu wamefanya nini? Walikuwa right ama they were wrong? According to them were they right? Maana tabia kama hizo ni za watu wa nao maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ephesians, msilewe na mvinyo ambao unatenda lakini mulewe na roho. These people were right according to them. Lakini according to the Holy Spirit, they were drunken by the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. So wewe unaona ulevi wa kawaida because mtu akilewa na mbinu za rakashataraba umuelewi.
Lakini haleluya, mtu angalia behavior za watu wamejazwa na Roho Mtakatifu na walevi ambao wamelewa na mvinyo. They always behave in a similar way. Do you know the reason? Mtu yote ambaye amelewa na pombe, ukimwangalia the pombe ni ina influence kutenda kitu. Si ndio? Ile pombe inamsukuma kwa nini? Kutenda kitu, hata kuongea ni pombe. Unaweza kuona mtu akijigamba sana, mimi mtaniambia nini? Na ukiangalia yule mtu bwana amekunywa pombe, hata ukimsukuma hivi, anaweza kuanguka huko mbali. Praise the name of the Lord. Mtaniona siku ya leo, mimi ni hodari. Mimi naweza kila kitu. Huyo ni mlevi. Na ukimwangalia anasema naweza kila kitu. Atakwambia kesho nataka kuuzia nyumba yangu. Nataka kuuzia kitanda changu. Because walevi wanauza mpaka kitanda. Mwingine kutana akaniambia aniuzie ufa. Nikamwambia ufa ni nini? Nikamwambia nitoa kwa ufa kitambo. Ndio katafuta watu wa kuuzia ufa. Nikamwambia uliza wewe umekunywa mpaka unauza vitu vyako za nyumba. Mbona hukuniitia mwaka mpya? Nikamwambia mwaka mpya tuli announce kwa village. Wale watu ambao walitaja mwaka mpya, si walikuja hapa ku nini? Kazi yake ni kukaa kwenye mti, ni kulewa kila wakati. Analewa kutoka asubuhi mpaka jioni. Hata familia yake ilimwacha kwa sababu ya tabia kama hizo. Anataka kuuzia upa. Nikamwambia kumbe kuna ujasiri kweli. Una ujasiri. Una ujasiri wa kuniambia kitu kama hicho, ambapo unaitoka kitambo. Nataka uniwekee laani basi. Nikamwambia mzee, wacha kunijaribu njia ambayo cannot work. Tell me what you want. Praise the name of the Lord. Watu kule nyumbani alitoka, hata wanasema walipoteza mtu. Kwa sababu gani? Hakuna wakati anajulikana anafanya nini hapa Ukunda. Ni kitu cha maana sana wakati kule nyumbani watu wanasikia habari zako wanasema kwamba mtoto wetu hakupotea, si ndio? Eh? Mtoto wetu hakupotea because ukiulizia tunasikia kwamba Ukunda anaishi vizuri na familia.